This Weekend Prime, welcome aboard. You can engage us at KTN News KE on X, and you can also find me at Doris Anki. Tonight, the country has lost 10 lives, majority of them people returning back to their workstations in Nairobi who perished in a tragic road crash in Soy along the Eldoret-Kitale Highway early morning. The 10, 5 men and 5 women, were traveling from Kitale to Nairobi through Eldoret when a speeding lorry ferrying water pipes rammed into it. Witnesses say the driver of the lorry, which was heading towards Kitale, lost control of the vehicle and hit the oncoming public service vehicle from its side, killing the driver and 8 passengers on the spot at Chemoset Junction, about 3 kilometers away from Soy Trading Center. One more passenger, who was among 5 survivors of the tragic road carnage, died upon arrival at the Moi Teaching and Referral Hospital, MTRH, in Eldoret, where they had been rushed to for specialist care.
Imetokea, hebu niulizieko kunaendaje? Dorina aliweza kupigia huyo mtu akamwambia enda mwangalie police station Soy. Ndipo tumeweza kufika hapa tujue kuliendaje ama mtoto wangu ako wapi. Nimefika hapa nimeweza kuona mizigo yake iko pale. Sijui vile mambo inaendelea. Sijui mtoto wangu ako hai ama akoje.
Out of the 15 passengers wenye walikuwa kwa matatu, 9 walifariki papo hapo na mmoja akafariki wakati anapelekwa hospitali MTRH. Polisi wali evacuate survivors watano, akiwa mwanaume mmoja na watoto wanne, juvenile passengers walikuwa kwa hiyo matatu. Uchunguzi imeanza tubaini kiini cha hiyo ajali. Mimi ningeeleza wananchi na all road users wote within Uasin Gishu ya kwamba ijapokuwa msimu ya sherehe ya holidays imeisha.
Well, tension was high along the Nandi-Kisumu border after residents of Chemase